بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Aisar Shuruhu ala Lamiyatun Sheikh al-Islam, na leo tunaangalia katika lamia ya Sheikh al-Islam aliposema wa aqul fil Quran ma jaat bihi. Anasema na ninasema katika Qur'ani yale ambayo yaliyokuja na hiyo Qur'ani, yale yaliyokuja na Qur'ani ndivyo ninavyosema mimi. Ayatuhu fahuwa alqadimun almunazzal, aya zake zote hizi ni za zamani tena zilizoteremshwa. Waqal, na akasema Abi Daud fil haiya, katika haiya yake huko, waqul ghaira makhluqun kalamu malikina, nasema si kiumbe, ni maneno ya mfalme wetu. Bidhalika dana alatqiyau afsahu, na kwa hivyo ndivyo walivyokwenda watu wenye kumcha Allah na wakaweka wazi kabisa maswala hilo kwamba ni maneno ya maliki wetu, mfalme wetu, yani Allah, maneno ya Allah. Anasema aliposema aqul wa aqul, yani a'taqidu wa aqul fi alqur'ani annahu munazzalun ghairu makhluq, yani itikadi na nasema kuhusu Qur'ani kwamba ili nimeteremshwa si kiumbe, kama jaa fi ayatin kathira, kama ilivyokuja katika aya nyingi. Alqadimu an azaliyi arada raddun ala man qala alquran makhluq, na amekusudia aliposema hivyo alqadim kwamba amekusudia kwamba Qur'an ni kiumbe. Anakusudia kwa kuwajibu hawa wanaosema Qur'an ni kiumbe. Anasema tambihu, manatanabahisha hapa, la yusafu alquran bilqadim kama dhakarahu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Natanabisha Qur'ani haisemwi hivyo alqadim kama alivyotaja yeye hapo, sio kama Qur'ani inaitwa alqadim, haiitwi Qur'ani hivyo. Hayo mtanabahisha, katanabahisha tu Sheikh hapa kuonyesha kwa Qur'ani sivyo inavyoitwa kwamba alqadim, ingawa yeye kasema qadim, lakini kakusudia kuwarudi hawa, kuwaradi hao wanaosema Qur'ani kwamba ni makhluq, na kakusudia hivyo tu. Sherhe anasema qala sheikhuna, katika sherhe amesema shekhe wetu Muqbil rahimahullah ta'ala, Muqbil bin Wadi Allah amrehemu, ameshafariki. Anasema nu'minu bi anna alquran, tunaamini kwamba Qur'ani kalamullahi ghaira makhluq, ni maneno yake Allah na si kiumbe. Intaha, akamalizia maneno yake hapo. Qala Allah ta'ala, amesema Allah ta'ala, wa in ahadun minal mushrikina istajarak, na ikiwa yoyote katika washirikina, anamwambia mtume wake, na ikiwa yoyote katika washirikina istajarak, amekutaka ulinzi wewe, ametaka akae katika eneo hilo na wewe umlinde, manake hawezi kukaa mshirikina kati ya Waislamu isipokuwa hapo ipo mtu wa kumlinda, kumdhamini kwamba yeye yuko chini ya dhamana yake yeye. Kwa hiyo Waislamu hawezi kumdhuru tena pale, isipokuwa yeye mwenyewe labda avunje, akiuke mipaka ambayo ya makubaliano yale tu. Kwa hiyo anamtoa Allah anamwambia wa in ahadu minal mushrikina istajarak, na ikiwa yeyote katika washirikina amekutaka wewe ulinzi, fajiruhu, basi mpe ulinzi, hata yasmaa kalam Allahi, mpaka yasikie maneno yake Allah. Maneno ya Allah yapelekwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Qur'an. Mwenye Allah kathibitisha kwamba ni maneno yake. Sasa kuna watu leo wanasema kwamba ni kiumbe, lakini ayatul Qur'ani zinathibitisha hivyo kwamba hii ni kalamu Rahman, kalamullah, ni maneno yake Allah. Surati Tauba ya 6 hii. Waqala subhanahu, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, tabaraka alladhi nazzala alfurqan ala abdihi, ametakasika yule ambaye ameteremsha Furqani juu ya mja wake. Alfurqan ni sura Al-Furqan aya ya kwanza kabisa hii. Fahadhihi nasi, hizi anasema ni adillatun sariha, ni dalili zenye kuweka wazi kabisa anna kalam Allahi ta'ala, kwamba maneno ya Allah ta'ala ni sifatun min sifatihi, ni sifa katika sifa zake Allah. Maneno ni sifa katika sifa zake Allah tabaraka taala. Wasifatu rabbina jalla wa ala, na sifa za Mola wetu jalla wa ala aliye juu na aliyetukuka, ghaira makhluqa, sio kiumbe. Wa ala hadha, najua hili basi, ijma'u salafi salih, ndio kuna makubaliano ya wema waliotangulia kwamba maneno ya Allah, Qur'ani ni maneno yake Allah na ni sifa zake mwenyewe Allah, sio kiumbe. Waqala Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala, na amesema Sheikhul Islam Allah amrehemu, wa min al-iman, billahi, na katika kumwamini Allah, wa kutubihi, na vitu vyake, wal imanu bi anna alquran, na kuamini vile vile kwamba Qur'ani kalamu Allahi munazzalun ghairu makhluq, ni maneno ya Allah yaliyoteremshwa na si kiumbe, minhu, kutoka kwake Allah, yani minhu, kutoka kwake Allah, badaa wa ilaihi yaud, yani kutoka kwake Allah hii Qur'an ndio ilikoanza, yani kayazungumza mwenyewe maneno yake mwenyewe, na kwake yeye mwenyewe itarudi Qur'ani, itarudi, ataichukua mwenyewe, ataikabidhi mwenyewe Allah hii Qur'ani, itaondolewa katika dunia hii, itaondolewa katika nyoyo za watu, itakuwa haipo. Lakini wakati huo atqiya watakuwa duniani wameshaondoka, hakuna tena watu wema, ndio itavyoondosha kwa watu ambao wa uovu watakaobaki. Qur'ani Allah ataiondosha, hataiacha katika uchafu ya watu waovu tena, ataiondosha. Wa anna Allaha takallama bihi haqiqa, na kwamba hakika Allah amezungumza maneno haya, ni Qur'ani hakika hasa. Wa anna hadha alquran alladhi anzalahu ala Muhammadi, na kwamba hii Qur'ani ambayo ameiteremsha juu ya Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, huwa kalamu llahi haqiqan, ni maneno ya Allah ya uhakika kabisa, la kalamu ghairihi, si maneno ya wengine. Intaha, kamaliza maneno yake hapo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Alwasatiyya, katika kitabu cha Wasatiyya, yani Aqidatu Wasatiyya, ukiangalia huko utakuta ya maelezo. Wa ahlul bid'a, na watu wa bid'a wao, min jahamia, katika majahamia, wa mu'tazila, wa mu'tazila, wa shaira na shaira, yaquluna, wanasema alquran makhluqu, Quran ni kiumbe, wanasema hivyo. Qala shaykhuna rahimahullah ta'ala, amesema shekhe wetu Allah mrehemu, inna falsafata ashabul kalami, hakika falsafa ya watu wa kalamu, hawa watu wa maneno maneno, hiya allati ab'adathum an kitabillahi ta'ala, ndiyo kitu ambacho kilichoweka mbali wao na kitabu cha Allah ta'ala. Yani falsafa ndo iliyoweka mbali ashabul kalami hao na kitabu cha Allah, wakawa hawashindwa kukifahamu kabisa. Wa an sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na vile vile wameweka mbali na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa illa falquran sifatun, na kama si basi Qur'ani ni sifa, min sifatihi, katika sifa zake subhanahu, Allah subhanahu, kama fil hadithi, kama ilivyokuja katika hadithi. Anasema katika hadithi imekuja, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa, yani najikinga bikalimati llahi, kwa maneno ya Allah tama yaliyotimia, min sharri ma khalaqa, kutokana na shari ya vile alivyoviumba. Hii kidua kafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema maneno hayo mtu mara tatu asubuhi, basi hakitomdhuru kitu mpaka atafikiwa na jioni, na akisema jioni hakitomdhuru kitu chochote mpaka atafikiwa na asubuhi. Anasema wal isti'adhatu bil makhluqi, na kujikinga kwa kiumbe, la tajuz, jambo ambalo halijuzu. Kwa hiyo Mtume kama ingelikuwa Qur'an ni maneno ya Allah ni kiumbe, yani Qur'an ni kiumbe, basi asingeweza kujikinga, maana ni shirki. Wa hadha dalilun ala annaha, na hii ni dalili kwamba hakika hii Qur'ani maneno yake Allah ni sifatun min sifati llahi ta'ala, ni sifa katika sifa za Allah ta'ala. Hiyo ni katika kitabu Gharatul Wasatiyya juzu ya kwanza kurasa 296 mpaka 306. Insha Allah maelezo hayo ukienda utayakuta. Hii ni sherhe ya katika Aisaru Shuruhu ni ala lamiyatu Sheikh al-Islam, na tumesherehesha maneno aliposema aqulu fil Qur'ani ma jaat bihi ayatihi, na nasema katika Qur'ani yale ambayo yaliyokuja katika Qur'ani aya zake, fa huwa alqadimu almunazzal, basi Qur'an qadim tena ni yenye kuteremshwa, si viumbe, ni maneno yake Allah tabaraka wa taala. Hadha darsa yetu insha Allah itaishia hapa, tutakuja kuendelea katika darsa yetu katika hii lamia bado anaelezea Sheikh, hajamaliza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Hadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.